Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, hii ni IMATZ 255 cha nambari moja kwa habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, basi bonyeza neno subscribe hapo chini, utakuwa hakikishia moja kwa moja kwa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote kem kem za kimichezo. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kutokea pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ndio wakilishi wa nchi ya Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo leo bwana wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakifanya press conference ama walikutana na waandishi wa habari wakizungumza mambo mbalimbali. Kuna mambo mbalimbali yalizungumzwa na semaji la CAF Ahmed Ally, msemaji huyo wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alisema kwamba licha ya kufungwa kule lakini bado matumaini ya kushinda wanayo. So wanajiandaa kwa mchezo wao unaofuata dhidi ya Raja Casablanca, timu moja matata sana kutokea pale nchini Morocco. Na wekundu wa Msimbazi Simba nakuambia hivi, licha ya ukubwa wa Raja Casablanca katika soka hili la Afrika, basi lakini kwa Mkapa watakuja kukiona cha moto. Ahmed Ally amewaita bwana timu ya Raja Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, ambapo nasema watakiona cha moto kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Wenyewe wanakuambia tutasameheana, umeona? So kama unavyojua Raja Casablanca ni timu moja kutokea pale nchini Morocco, na kama unavyojua timu ya taifa ya Morocco walifanya poa sana katika mashindano ya kombe la dunia ambapo walifika hadi nusu fainali na wakatolewa. So unaweza kuona jinsi gani ligi ama timu za Morocco zilivyokuwa ngumu, ila yote hayo Ahmed Ally semaji la CAF anakuambia haya yote hawayaangalii, itajulikana kwa Mkapa siku ya tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2022. So endelea kufuatilia IMATZ 255 kwa habari kemkem za kimichezo. Thank you and bye bye. Tukutane katika habari za kimichezo. Bye bye.